Throwback Thursday aka TBT. Hii ni social media trend ambapo watumiaji wa mitandao hupost pictures zinazoonyesha matukio yaliyopita. Na leo kwenye tano za moto, as it's Thursday, tuna trend na filamu tano kali zilizofanya poa way back. Hii ni Furaha TV, the youth choice. Call me Zainab. Na kwenye nafasi ya tano ni Apocalypto. Hii ni American epic historical adventure film ya mwaka 2006, produced, co-written and directed by Mel Gibson. Huyu ni mwigizaji, mwimbaji, mwongozaji wa filamu na mwandishi. Amewahi kufanya tamthilia 14 na filamu zaidi ya 58 ikiwemo I Never Promised You a Rose ya 1997 kama actor, The Man Without a Face ya 1993 kama actor na director. Waigizaji wa filamu hii ni pamoja na Ruby Youngblood ama Jaguar Paw kama alivyojulikana kwenye filamu, Delia Hernandez Seven kwenye Apocalypto, Itendui Gutierrez mke wa Jaguar. Wengine baadhi ni Jonathan Brewer, Maria Sabullo, Morris, Carlos Emilio, Amilcar Ramirez. Plot ya filamu sasa. Wakati wa kuwinda katika msimu wa mvua, Jaguar Paw, baba yake Flint Sky na watu wengine wa kabila lao wanakutana na msafara wa wakimbizi wanaokimbia vita. Kiongozi wa kundi hilo anaeleza kwamba ardhi yao imevamiwa na wanatafuta mwanzo mpya. Aliomba ruhusa ya kupita msituni. Flint Sky anatoa maoni kwa mwanaye kwamba wageni hao wanaonekana wamejaa hofu na kumsihi mwanaye asiruhusu hofu hiyo kumwingia. Je, Jaguar anatakiwa kuwa na hofu kama kijiji chao pia kitavamiwa? Kama ulitazama Apocalypto, you know the answer. Kama umesahau, si mbaya ukiitafuta na kujikumbusha. #OldIsGold.
Tonale Lelo kasha itia. E pala yala solo waye. Yala pala lo que shiken.
Na namba 4 kwenye orodha yetu leo ni 12 Years a Slave. Hii ni British American historical drama film directed by Steve McQueen, a British film director and video artist. Kwenye filamu ya 12 Years a Slave alitunukiwa tuzo ya Oscar kwenye category ya Best Picture at the 24th Academy Awards. Amefanya filamu kama Hunger ya 2008, Shame ya 2011, 2013 amefanya 12 Years a Slave, the one I'm talking about right now, na 2018 alifanya Widows na nyinginezo. Filamu hiyo ilizinduliwa mnamo Septemba 6, 2013 katika tamasha la 38 la filamu za kimataifa huko Toronto. Iliachiwa rasmi kwenye theater Marekani Oktoba 18, 2013 na Ujerumani Januari 16, 2014. Filamu hii iliingiza karibu dola milioni 188 za Marekani duniani kote, huku dola milioni 57 zikipatikana nchini Marekani pekee. Filamu ilishinda tuzo ya Oscar ya Best Picture 2014 na Best Adapted Screenplay. Mwigizaji Lupita Nyong'o, all the way from Africa, Kenya, yeye alipata tuzo ya Best Supporting Actress. What's the movie about? Solomon Noah alizaliwa mwanaume huru akiishi na mkewe na watoto wake huko New York mpaka siku aliyodanganywa akatekwa na kuuzwa kwenye biashara ya utumwa. Noah anasafirishwa kwa kivuko hadi New Orleans na kuuzwa kwa mmiliki wa mashamba William Ford. Waigizaji wa filamu hii ni pamoja na Solomon Noah, the main actor, Lupita Nyong'o ambaye ameigiza kama Patsy, Brad Pitt ameigiza kama Burrs, Sarah Paulson, Mrs. Epps, you can name the rest. Kwenye box office imeingiza dola za Kimarekani milioni 187.7.
I was a free man. I'm not a slave.
Na namba 3 kwenye tano za moto leo ni Love Don't Cost a Thing. Hii ni American teen comedy film ya mwaka 2003. Imeandikwa na kuongozwa na Troy Beyer. Huyu ni American psychologist, author, director, screenwriter na actress pia. Mama yake ana asili ya Afrika. Pia amewahi kuandika How to Be Ex-Free. Leading actor ni Nick Cannon na Christina Milian pamoja na Steve Harvey, Kenan Thompson na Kal Penny. Filamu hiyo ni remake ya filamu ya 1987 Can't Buy Me Love na imechukua title kutoka kwenye wimbo wa Jennifer Lopez. Inahusu Alvin Johnson ama Nick Cannon kama alivyoigiza kwenye filamu, ambaye ana ujuzi sana katika kubuni injini za magari. Pia anafanya kazi kama msafisha pool ili tu kuongeza pesa, kununua camshaft na kujenga injini kwa ajili ya scholarship project yake itakayomwezesha kwenda shule yoyote ya chaguo lake. Alvin siku zote amekuwa na ndoto ya kuhang out na watoto maarufu, hasa Paris Morgan ambaye ndo Christina Milian, sasa binti mzuri na maarufu. Wakati Paris anagonga gari lenye gharama kubwa la mama yake wakati wa ugomvi na Drew, mmoja wa waigizaji humo ndani, Alvin anakubali kukarabati gari hilo kwa kutumia pesa alizopata kwa mradi wake na kuhatarisha fursa yake ya kupata scholarship. What happened next? Bado unakumbuka? And how do you relate kwenye mahusiano yako ya sasa? Pia love don't cost a thing ama nijibu kupitia Instagram @FurahaTV1, Facebook na Twitter @FurahaTV. Okay, na namba 2 ni The Shawshank Redemption. Hii ni 1994 American drama film. Imeandikwa na kuongozwa na Frank Darabont, a French American film director, mwandishi na producer wa Hungarian. Amewahi kuwa nominated kwenye Academy Awards 3 na Golden Globe Award. Ameandika pia horror film kama A Nightmare on Elm Street 3, Dream Warriors ya 1987, The Bulb ya 1988 na The Fly 2 ya 1989. Filamu imetokana na riwaya ya Stephen King ya 1982. Pamoja na box office kuichukulia filamu hii kama disappointment kwa kuingiza dola milioni 16 tu za Kimarekani, ilifanikiwa pia kushiriki kwenye tuzo 7 za Academy Awards nominations na ikafanikiwa kutolewa tena kwa ajili ya theater na kufanya box office kuongezeka hadi milioni 58.3 dola za Kimarekani. Inasimulia hadithi ya mfanyakazi wa bank Andy ama Tim Robbins ambaye amehukumiwa kifungo cha maisha katika magereza ya jimbo la Shawshank kwa ajili ya mauaji ya mkewe ambaye licha ya kutokuwa na hatia. Waigizaji wa filamu hii ni Tim Robbins ameigiza kama Andy, huyo the main actor, a banker aliyefungwa maisha kwa mauaji ya mkewe. Morgan Freeman humu anajulikana kama Red ama Redding, mfungwa ambaye anatokea kuwa rafiki na Andy. Wengine ni pamoja na Bob Gunton ama Samuel Norton, William Sadler, Clancy Brown, Gil Burrows na James ama Brooks Hatton. Time is coming tomorrow. Mwongozaji ni Darren Rowse, director, writer na producer ambaye amezaliwa April 28 mwaka 1962 huko Johannesburg, South Africa. Amesha direct zaidi ya filamu 50 ikiwemo Dangerous Ground ya 1997, Yesterday ya 2004, Zimbabwe ya 2008, etc. Story imeandikwa na Mbongeni Ngema akishirikiana na William Nicholson. Waigizaji nyota ni pamoja na Whoopi Goldberg ameigiza kama Mary Masembuko, Leleti Khumalo aliyebeba title ya filamu Sarafina, Miriam Makeba ama Angelina ndo jina lililotumika katika filamu hii. Wengine ni pamoja na John Kani, the school principal, Crocodile, Sabela. Okay, movie Fina ama Leleti Khumalo anahisi aibu baada ya mama yake Miriam Makeba kukubali kuwa mtumishi wa ndani katika nyumba ya mzungu wakati wa vuguvugu juu ya ubaguzi wa rangi Afrika ya Kusini.
Nikuibia tu kasiri. Yaani mpango ulikuwa leo nije hapa nimevaa zile uniform kama Sarafina. Sema design fundi kazingua. Lakini sio kesi. Hata hivi nimewakilisha Kiafrika as we say kwenye tano za moto #AfricaFest. Na hiyo ndio ilikuwa orodha ya filamu zetu tano kali zilizofanya poa miaka iliyopita. Hii inaitwa Furaha TV, chaguo la vijana. Mimi kijana, wewe kijana. Unatupata pia kwenye mitandao ya kijamii, Instagram @FurahaTV1, Facebook na Twitter @FurahaTV. Mimi na wewe tunakutana hapa Jumamosi same time kwa ajili ya filamu zingine tano kali. Mimi naitwa Zainab, I love you for watching.